Chama cha ODM katika kaunti ya Kisii wamewahakikishia wanachama na wenyeji wa kaunti ya Kisii kwamba wako tayari kuhakikisha kuwa eneo la Gusii litasalia kuwa ngome ya chama hicho kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakizungumza baada ya matokeo ya uchaguzi ulioandaliwa katika uga wa Gusii uliofanywa na wajumbe kutoka maeneo bunge 9 Kisii, Paul Momanyi alichaguliwa kama mwenyekiti wa chama cha ODM Kisii, Fidelis Atika kama naibu mwenyekiti, Daktari Otucho Obure anachukua usukani kama katibu mkuu wa chama hicho. Aidha, chama hicho kinasema kimetoa nafasi kwa vijana na kina mama katika nyadhifa mbalimbali ili kuleta sura mpya katika chama hicho.
Mimi leo niko na furaha kurudishia delegates wote wa ODM asante kwa kunichagua na kuwa na imani na mimi, kunichagua as your chairman. Nataka kuambia asante sana na niseme tutafanya kazi kwa ukaribu sana na gavana wetu wa Kisii County mwenye ako deputy party leader national, na tutahakikisha ya kwamba party ya ODM itakuwa strong na itaendelea kuwa strong katika region yetu ya Gusii.
Nimeshukuru sana watu ya Kisii County kupiga kura kwa amani mzuri sana bila vita yoyote. Tumefanya kazi mzuri, so tumeambia wa Kisii tukue kitu moja na ODM.
I want to say that as newly elected leaders, we are committed to have ODM as the main party in Kisii County. We have not yet captured power as ODM, and our aim in 2027 is to capture power. And today we have elected leaders from all generations, intergenerational representation.
Nashukuru wana youth wa Kisii County kwa kunichagua kama youth leader Kisii. Nawashukuru sana and I promise I'll work na my fellow leaders to make sure our party imekuwa strong in Kisii.